Nimekuja katika eneo la Rusumo katika wilaya hii ya Ngara kuona tukio la ajali lililotokea lililosababishwa na gari moja tenka la mafuta lililo fail breki na kugonga magari mengine yaliyokuwa yamesimama. Magari matano yalikuwa ya mizigo kutoka Rwanda kuja Tanzania na kusababisha magari sita kuwaka moto na kuteketea pamoja na trekta moja, lakini pia kifo cha dereva wa gari hilo. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba taratibu za uzimaji moto zimefanikiwa na kwamba madhara yamedhibitiwa. Zaidi ya kifo kimoja na magari sita yaliyoungua, hakuna madhara mengine yaliyojitokeza. Nitoe shukurani kwa wananchi na watu wa zimamoto waliofika kwa wakati kuhakikisha kwamba moto huu unadhibitiwa. Lakini pia nitoe pole kwa familia ambayo imempoteza ndugu yao. Na kipekee kabisa tunashukuru ndugu zetu wa jirani wa Rwanda ambao walifika hapa kusaidia kuzima moto pamoja na kushirikiana na zimamoto wa Tanzania na kufanikisha kukabili moto huu. Nalipokea kama changamoto kwamba tunayo tatizo la magari ya zimamoto, lakini kimsingi tunafanya review au tunafanya mapitio ya kilichotokea leo na jinsi gani naweza kukabiliana nacho kwa urahisi zaidi siku za mbele. Kwa hiyo kwa sasa tutapata fursa ya kukaa kikao cha ulinzi na usalama ya wilaya na mkoa kwa pamoja na kuangalia changamoto iliyojitokeza na ni jinsi gani na nini kifanyike kuweza kukabiliana na hali kama hii katika siku za mbele, sio hapa Rusumo tu, lakini katika maeneo mengine ambayo yana mkusanyiko na ambayo yana potential hii kubwa ya biashara na magari mengi.
Na tingo wake kwa bahati nzuri alifanikiwa kujiokoa na yuko hospitali anaendelea na matibabu. Hali yake ni nzuri. Kwa maana hiyo magari mengine kama manne yalifanikiwa kuokolewa na wananchi waliokuwa hapa pamoja na madereva. Kwa hiyo madhara yaliyotokea kwa binadamu zaidi ya hao, huyo mtu mmoja ambaye ni majeruhi na huyo marehemu, hakuna kingine kilichotokea. Lakini sio mwisho. Maafisa toka makao makuu ya polisi wamefika na bado tunao kutoka kwenye eneo la tukio. Wenzetu wa jirani hapa kutoka Rwanda na wenyewe wamefika. Tunashukuru wametupa msaada mkubwa sana. Na kwa ujumla tunaendelea na kumalizia taratibu za uzimaji wa moto. Hali imeshakuwa ndani ya udhibiti, na baadaye polisi na taratibu zao wataendelea na uchunguzi wa hili tukio kubaini ni kitu gani kilitokea mpaka ile gari ikaserereka mpaka kuja kugonga haya magari yalikuwa yamepaki na kuleta uharibifu kama nilivyoeleza.